Yamemzidi au ndio aibu zimemtawala kiasi kwamba hawezi kwenda yeye mwenyewe kueleza hisia zake kwa yule ampendaye. Kwa hiyo anaona hamtumie huyo mshenga wa kike aende akaeleze hisia zake yeye kwa yule ambaye anampenda. Hivi ni domo zege?
Sio domo zege bwana.
Ni aibu? Ni nini?
Sio domo zege.
Ni nini sasa?
Sio domo zege.
Ngoja Nyota aongea afu na mimi nitaongea.
Kwa sababu gani? Tunaamini muda mwingine kwamba shosti yako akikufuata na akakwambia kwamba Nyota ni mtu sahihi sana kwako, au msikilize Nyota, ama Nyota ana shida na wewe, unaweza kumzingatia zaidi kuliko tofauti na mimi hapa nikija direct. Ikogo hivi.
Hekima.
Yaani nimzingatie shosti yangu kuliko yule ambaye atakuja kunieleza.
Ikogo hivi.
Yaani nimzingatie shosti yangu kwa kunieleza hisia za mtu mwingine.
Unamzingatia shosti yako. Si lazima iwe akwambie kwamba Nyota ni anakupenda and stuff like that. Hata akifika akasema, sikiliza, hebu Nyota ana shida na wewe, hivi unamuonaje yule mkaka?
Oh, I love that.
Just imagine, yani ukipita pale, ukipita Jack, sio domo zege.
Kwa hiyo sio domo zege.
Nilikuwa napiga story na nani sijui, nikamwambia kuna washikaji zangu wanaishi Marekani. Oh yeah? Lakini wametokea hapa. Wakawa wananisimulia, wanasema kwamba huko kwao ukienda kumtongoza mwanamke from nowhere, yani umekutana naye tu barabarani ukamwambia hey, unajua 1 2 3, anaweza kukufungulia mashtaka na ukafungwa.
Kwa nini?
Kwa sababu ni unawezaje kumpenda mtu from nowhere?
Umjui.
Lazima upitie kwa mtu ambaye unayemfahamu, either utengeneze pia chemistry kwa muda mrefu, ndio then uingizie mambo yako haya.
Waje watakuwa ndo then uingize jambo lako. Yaani huku wengi wangefungwa.
Sasa ni huko kwao, hapa kwetu yani sio shida zetu.
Yaani huku wengi sana wangefungwa. Kwa sababu kwanza picha linaanza ukipita tu barabarani.
Ndani
Pss, pss, pss. Yaani picha linaanza ukigeuka tayari, dada mimi nimekupenda, wewe umenipenda wapi?
Unyanyasaji wa kijinsia wenzetu.
Dada wewe mimi nimekupenda au ni ha!
Sama hiyo ni unconditional love. Inatokea tu
Unconditional love.
Ndo love at the first sight.
Sasa shauri zenu kama haijawahi kuwakuta.
Ha! Ndo pss, sipendi.
Hizo pips pips sijawahi kukutana nazo, lakini hiyo mtu tu ana unao ni vijana wangu.
Wanafanya yani hapo kamtindo
Hivi kwani siku hizi wanafanya?
Hivyo
wanafanya hii, unawaelewa, unawajua, unawasikia
Sio ilikuwaga ni miaka fulani hivi ile ya 2001 na 2 na 3.
msikilize Rita. Rita ni
wanafanya.
Sasa hivi
anazungumza kwa experience.
Kwanza ukikatiza kwenye kijiwe ukawakuta wamekaa
2020
Ala.
pumbavu kabisa, nonsense, hawana adabu. Mimi mwenzako, ndugu mwenyekiti,
Mbona ndugu mwenyekiti?
ndugu mwenyekiti, wakati nausikiliza wimbo,
We ni domo zege, ni kwamba hisia zimemzidi au ndo anakuonea aibu?
Au domo zege.
yani huwezi amini, this kind of style I love it a lot.
Unaipenda?
Na kuhakikishia, kwanza imenikumbusha zamani jinsi wanawake tulivyokuwa tunatongozwa, yani kwa adabu, unafuatwa nyumbani,
Edi.
Ndio.
mtu anakuja anajieleza, jamani, kwenye hii nyumba kuna kabinti kapo hapa, tumekaona binti unaitwa sebuleni pale, unavalishwa kanga huko na huko, unakuja kuelezwa, jamani, kuna kijana fulani.
Sura yako ina aibu. Sawa, watoto wenyewe au wanawake wenyewe siku hizi macho puka puka, anamwangalia mtoto wa kiume kamkazia jicho mpaka mtoto wa kiume mwenyewe anaona aibu.
Yani una aibu, yani aibu. Unasema ni unamfahamu fulani, jamani, tumeona, mimi simjui, namuona gonaga tu. Yani unatongozwa kwa adabu, yani mpaka unaiona thamani yako kama mtoto wa kike, unasema kweli yani mimi, yani mtu kaacha shughuli huko kamleta mtu awe wa kike awe wa kiume.
Ai.
Wengine wanatuma mashangazi zao, umeona eh?
Ndio.
Wengine wanatuma wajomba zao, wengine wanatuma kaka, yani kwa adabu.
Aha.
Yani kama ni kaka kamwona Rita Chwalo mahali, anatuma dada yake, hebu nenda kaonge naye kama ana nafasi. Yani ilikuwa unatongozwa kwa staha. Picha linaanza mama.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba shemeji alitumia staili gani?
Hey!
Eh?
Mama, picha linaanza sasa hivi.
Kwenye
Mtu kakuona mtandaoni akuangalia, kaona kalio kwanza, picha ile anaizuma, anaona dada ana kalio, au anaona dada ana kifua.
Kazum.
Sasa pale anapiga mahesabu, anamaliza shughuli zote, anakujia DM. You know what I will do? I will do like this. I will... Anafunua mambo yote hadharani. Hujamwambia ndio, hujamwambia. Yani mtu anakuja mmoja. Yani siku hizi utongozaji wa siku hizi hata hauna adabu, hata huna star. Na ndio maana tumelipuka, yani kila mtu kalipukia kwake.
Sio tu wao uliokutana nao dada.
Kalipuka huko. Hakuna, no. You say you know the experience, you know it. Tunasimuliana.
Kwa hiyo Nyota unatongoza kwa staili hiyo?
Yani mtu anashuka DM hata kujui.
Nyota na wewe staili zako ni hizo anazosema Rita. Be honest.
Kiukweli kabisa
Kuwa mkweli, staili zako itakuwa ni hizo.
kwanza sijatongoza kwa muda mrefu, lakini kwa huyu ambaye ni naye sasa hizi sikutongoza kwa staili.
Kwa staili hiyo, I mean.
Ipi?
Ulitongozaje?
Ulitumia staili gani ya Abubakari Mzuri ama hii ambayo Rita anasema kwamba siku
Ulitongozaje?
Nilitumia staili nyingine, staili ile ya urafiki kwanza.
hizi mnayo?
Yani nilitengeneza chemistry kwa muda mrefu.
Oh. That one is mwa pia.
Yeah, yani mtu ambaye ninaye saizi nilikuwa naye na ushikaji naye kwa miaka mingi, so nilifahamu tabia zake, nilifahamu vitu ambavyo anapenda hapendi since way back then.
That one in a league.
Mwisho wa siku nikaona okay, huenda labda anaweza akakaa, then mwisho wa siku ikawa
Oh.
Imekuwa.
yente.
Give me five.
Umeona? Lakini sasa hivi mwanamke anamtongoza mwanaume, anamfuata bwana, mpaka mwanaume anaanza kung'ata kucha bwana.
That one is much better.
Kwa hiyo
Though
Jamani.
unang'ata kucha.
Jamani.
staili hii ambayo Abubakari ameitumia hapo, kamtumia dada wa mtaani kwenda kumwambia mchumba wake ambaye anayempenda, mwanamke ambaye anayempenda, ili aweze kuwa mchumba.
Mpenzi ajawa mchumba, amekwaje mchumba wewe naye?
Upande wa pili, washikaji wengi sana ni wanaitumia hii, lakini naona kama huu ndio mlango wa kuvunja ndoa, kwa sababu kama ukiweza kumtumia mwanamke mwingine kwenda kukutongozea, it means kwamba mkikubaliana siri zenu za ndani ni easy huyu mwanamke wako kumwambia yule shosti, kwa sababu yeye si ndio kawaunganisha.
Ah, itabidi ajiongeze.
Kama atakuwa hana akili, hapana, no.
So, it's not so lazima.
Hapana. Unajua, ngoja nikwambie kitu katika hicho ambacho mmekisema na hiki ambacho Abubakari Mzuri amekifanya.
Sio lazima.
Ndio.
Unajua kuna watu kwenye maisha ni daraja la wewe kukuvusha sehemu fulani.
Oh yeah.
Kwa hiyo kwa mfano kama huyu dada ambaye ametumwa na Abubakari Mzuri, ina maana huyu ni daraja la kumvusha Abubakari Mzuri kwenda kule ambapo anataka kwenda kwa yule dada. Kwa hiyo yeye ukishavuka darajani na ukaenda kule ambako umeenda na umefika kwenye ile daraja, urudi unataka nini? Yaani uende tena ukamhadisie, unajua, yani kiukweli. Kuna kisa kimoja nataka nikupe. Hicho cha kusema kweli watu wanakitumia, wanatumia.
Watu wapo ndio.
Of course, of course.
Sasa kuna dada mmoja yeye alitumiwa, mshikaji kamtuma, bwana embu fulani yule 1 2 3 4 5 6. Kweli bidada kaenda kamwaga maneno na bidada naye maneno akayaelewa. Basi kwenye kwenda kwenda sasa maisha mahusiano yamekwenda, kaka akawa anamfanyia mambo mazuri. Sasa yule bwana mwaka huu tu kamnunulia gari yule mpenzi wake. Sasa yule sasa sijui aliyetumwa sasa kwenda kumleta
Aliyetumwa.
Messenger.
yule messenger sasa.
Mjumbe. Zamani tulikuwa tunatumia neno kuwadi.
Sasa yule messenger yule.
Mshikaji ndio.
Yule messenger bwana anaenda anamwambia, he. Hivi unajua kwanza hilo gari bila mimi usingelipata.
Hey, Chineke okochukwu.
Kwa hiyo yani hapo unachotakiwa kufanya, na mimi wewe unaniangalia yani namna gani
Ha.
Unanizingatia.
utakuwa unanilinda kila mwezi. Si unaelewa vizuri?
Okay.
That's a problem now.
Si unaelewa vizuri?
That's a problem.
Yaani bila mimi, kwa sababu yani mimi hapa niko kuna uwezo wa kuja kumponda mshikaji na wewe usimkubalie vile vile.
Okusiliba.
Kwa hiyo mimi hapa, yani wewe maisha yako unao sasa hivi, mimi hapa. Si unaelewa vizuri?
Sasa huyo.
Lakini yule dada yuko very smart.
Aha.
Akamwambia sikiza nikwambie.
I love it before I hear it.
Akamwambia njia zote, njia ngapi umepita? Hebu niambie chochoro zote ulizokatisha leo zile zile umerudi. Wewe ni sawa sana uchochoro.
Ehe.
Sio unanielewa vizuri?
Oh yeah.
Na kama unahisi wewe ndo sababu ya mimi kuwa na maisha haya nilionayo, ungekuwa nayo wewe kwanza. Wewe afuka kwenye level zako.
Ah, nimependa. Inaitwa kipeo cha
Sio unanielewa vizuri?
Hatari.
pili hicho.
Unachozungumza hiyo, kuna picha inasambaa sana mitandaoni sasa hivi inamuonyesha mshenga wa kike, picha moja jamani, anamuoa
Ehe. Anamwamshenga.
binti ambaye, yani mfano mimi hapa namuoa Rita, halafu wewe ndio
Ehe. Rita. Mimi ndo mshenga.
Ndio ulikuwa mshenga.
mshenga wangu, unaonekana nyuma ya ile picha siku ya ndoa hiyo, si ndio?
Ehe.
Halafu baada ya miaka 3 mimi hapa nimesha achana na huyu, then
Ehe.
Uko na mshenga.
Unajua
ninafunga ndoa na wewe.
Yaani mambo haya. Mimi kwa sababu hata mimi wasiwasi wangu ulikuwa ni huo tu, yani nililete hiyo scenario ya zamani jinsi mambo yalivyokuwa na ya sasa.
Naam.
Sasa hivi ndugu yangu mimi pia I doubt kutumia njia kama hii, ila tumia hekima na adabu kwa mwanamke ambaye unampenda, kama mfano aliotoa Nyota hapa.
Sasa hii.